Wa thawbi wa maudhi'i salat. Huu ni mlango wa kutoharisha mwili na kutoharisha nguo, wa maudhi salati, na pahala pa kuswalia. Wa maudhi salati, na pahala pa kuswalia. Anasema shartu lisihati salati, yote haya kutoharisha nguo, kutoharisha mwili, kutoharisha pahala pa kusalia na kile chochote ambacho kinachogusana na mwili na nguo. Basi anasema shartun ni sharti lisihati salati, kwa ajili ya kuswihi swala. Maanake ili swala iweze kuswihi, miongoni ama sehemu ya masharti yake ni kutoharisha kama namna alivyoeleza. Sasa falau kabadha, lau mtu akashika tarfa hablin, akashika ncha ya kamba, au rabatahu, au akaifunga maahu, pamoja naye, wa tarfuhu al-akhar, na ncha nyingine, muttasilun bin najisi, ikawa imeungana na najisi, lam tasiha salatuhu, swala yake haitoswihi. Ukashika kamba, ukashika kama ni ncha ya kamba, alafu ncha nyingine ikawa imeungana na najisi, au ukajifu umeshika au ukafungwa pamoja nayo, basi asema tarful akhar, na ncha nyingine muttasilun bin najisi, ikawa imeungana na najisi, lam tasiha salatuhu, swala haitosihi. Sasa lau tanajasa, lau ikanajisika baadhu bisatin, sehemu ya zulia lake, lau ikanajisika sehemu ya zulia lake, busati au tandiko lile alilolitandika kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya kusalia, alafu faswala, akaswali ala maudhin, katika sehemu tahirin minhu, ambapo kwamba ni tahara ya hilo zulia au ya hilo busati. Tuchukue kama hili ilivyotandikwa pale, ikanajisika, kuna sehemu ikanajisika, kuna sehemu ambapo kwamba iko tahara. Ndo anasema hivi, walau tanajasa baadhu bisatin, lau ikanajisika sehemu ya busati au mswala wake ule anaoutumia kusalia au tandiko lolote ambalo ametandika kwa ajili ya kusalia, sehemu ikawa imenajisika, fasalla, alafu huyu mtu akaswali ala maudhi'in tahirin minhu, katika sehemu ambayo kwamba ni tahara ya hilo busati. Kuna sehemu imenajisika, lakini kuna sehemu ambayo kwamba ni tahara. Kwa hiyo huyu mswaliji akaswalia ile sehemu ambayo kwamba ni tahara. Asema wataharaka albaki, na ikawa ile sehemu inajitikisa, biharakatihi, kwa mtikisiko wa anayeswali, awala saririn, au mtu akaswalia juu ya kitanda. Mtu akaswali juu ya nini? Juu ya kitanda. Qawaimuhu, hali ya kuwa miguu ya kitanda hicho, ala najisin, imo kwenye najisi, imo juu ya najisi. Wayataharaku, na akawa mtu huyo anatikisika, biharakatihi, kwa kutikisika kile kitanda. Kwa maelezo yote hayo, sahati salatuhu, sala yake itasihi, sala yake itasihi. Sehemu ambayo kwamba mfano mswala Manake hapa kinachoangaliwa ni kile kinachogusana na wewe hapo, zile sehemu unazozigusa. Hapa hukumu kama ni kile kitu cha kukivaa, sheria inasema lazima kiwe tohara chote. Manake usije ukasema mimi nimevaa kanzo kubwa kiasi ambacho imeenda paka sasa kuna sehemu ya kanzo imenajisika, unasema ile sasa sigusani nayo, nikavaa nguo likubwa ambalo mpaka likaenda katika umbali ambao kwamba hata sehemu hiyo haitikisiki, namna unavyosali na kuinuka haitikisiki, swala haiwezi kuswihi. Lakini kwenye kile kilichotandikwa kwa ajili ya kusalia, kile kina hukumu yake tofauti. Kile kilichotandikwa kwa ajili ya kuswalia kama sehemu manake pale sheria inasema ni ile sehemu unayogusana nayo, manake ile sehemu unayoigusa ndo tunaangalia imenajisika, kama hakuna khalas. Kwa hiyo kuna uwezekano mtu mswala kama huu hapa pamenajisika, lakini mimi nikaswali nikagusa hapa ule muda na labda na sujudu nikagusa hapa, lakini hapa paliponajisika mimi sipagusi, swali na swihi haina tatizo. Lakini kwenye ulichokivaa hata kikawa kikubwa kiasi gani, lakini midhali kuna sehemu ambayo kwamba imenajisika, hiyo haifai. Lakini kama ni kitu cha kutandika kama mswala hivi, ukawa unagusa zile sehemu ambazo kwamba ni tahara, hakuna tatizo. Kikubwa tu usiguse ile sehemu ambayo kwamba ndo imenajisika. Ukigusa hiyo swali itakuwa imenajisika. Asema najasatu ghairu dami, na najisi isokuwa damu, illam yudirikaha tarfun, kama jicho haijadirikiwa, yani haijaonwa na jicho la mtu wa kawaida, yufa anha, najisi kama hiyo yufa anha, husamehewa. Wanajasatu, na najisi ghairu dami, isokuwa damu, illam yudirikaha tarfun, ikiwa jicho halijaiona najisi hiyo, jicho la mtu wa kawaida, basi yufa anha, najisi kama hiyo husamehewa. Wa inadraka, ikiwa jicho litaiona najisi hiyo, lam yufa anha, haitosamehewa, illa an dami lbaraghith, ile isipokuwa damu ya viroboto, wa kamli chawa, wa ghairihima, na damu ya vingine visivyokuwa hivyo viwili, mima, miongoni mwa vitu ambavyo au mwa wanyama ambao la nafsa lahu saila, havina ile damu ya kuchuruzika, basi fayufa an kalilihi wa kathirihi, ikiwa ni hivyo itasamehewa uchache wake na wingi wake, itasamehewa. Asema fayufa an kalilihi wa kathirihi, itasamehewa wingi wake, ule uchache pamoja na wingi wake. Chukua mfano tu ambavyo havina damu ya kuchuruzika kama labda nzi, yani tukachukua mfano kakata kale ule mguu wake, damu itachuruzika au vipi? Ndo utapimia hapo. Kwa hiyo vile wale wanyama ambao kwamba hawana damu ya kuchuruzika, basi husamehewa hiyo damu, husamehewa uchache na wingi wake. Inshallah kwa siku ya leo tutakomea hapa, tutaendelea katika masiku yatakayofuatia ya ambayo ni ya darsa inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie khairi, wal afwa minkum, wassalamu alaykum.